Binadamu ukapike chai gani wewe?
Nikonge moyo wangu.
Chai inashuka, mtoto watu analala analia, chai wewe inakupita.
Unanieleleza hivyo kitu gani? Mimi mbona nilikuwa nakula upande? Mimi mbona nilikuwa nakula upande?
Ulikuwa lakini uli mwenzako hata chakula kiingii yule.
Basi,
Bora nimekutana na wewe bi.
Ulitaka kukutana na nani dada?
Nimekutana na wewe kwa sababu gani? Hivi ya pili, mbona unakuwa kama hujielewi?
Nimefanyaje? Vipi sijielewi ndugu yangu.
Yule mtoto wa watu, malaika wa Mungu. Maana mimi namuita malaika sababu ni mtoto.
Ana mbawa yule kwa sababu huyo malaika.
Ana mbawa ndio.
Kwanza malaika gani huyo unayemsemea wewe?
Huyo alomfanya ulivyomfanya kitendo chako cha ajabu.
Kipi kitendo changu cha ajabu nilichomfanyia?
Wewe akumvembesha tumbo yule kijana.
Kumtenda kitendeo jinsi kaonewa. Mimi shingo langu lilivyokuwa liko huku, mbona kwa sijali?
Wewe mimi ninachokushangaa da pili, kinachonishangaza mimi na kuniumiza.
Unashangaa nini? Unashangaa nini?
Wewe ule mtoto, mimi kweli siku hata wewe mwenyewe nilikupambania shingo yako ikapona.
Ulinipambania.
Si nilikuletea majani ya mnyonyo.
Majani mnyonyo ndio nimekanda shingo yangu, lakini sikukanda tu mnyonyo. Mimi mwenyewe nilipita pia na mlango wa pili. Nielekeze.
Sijakataa, lakini kajirobo msaada nilikupa.
Nielekeze dada. Msaada ndio ulinipa, sikatai, ila mtenda kitendeo jisikaonewa. Mimi shingo langu lilikuwa liko huku. Wewe ulikuwa unaona sawa.
Na afu na mimi pia sikiza nikwambie basi da pili, twende kwa password.
Kwa hiyo ulikuwa unataka mimi niendelee kuteseka. Nakusikiliza.
Mimi pia ulivyokuwa unamfanyia yule kijana vile ulivyomfanyia lile tumbo, sio kama mimi huduma nashindwa kumsaidia.
Mpe hiyo huduma, mpe hiyo huduma.
Ila mimi nimekuja kuongea na wewe kama binadamu.
Uongee na mimi nini?
Hebu mstiri yule mtoto wa watu.
Nakusikiliza dada. Nimstiri vipi?
Msaidie yule mtoto wa watu.
Yaani aendelee kunywa maji mengi. Yaani dozi pale maji mengi ili lizidi kutuna lifikie hapa. Mimi shingo langu yaani atajua mwenyewe hiyo.
Kwa hiyo pale asipokunywa maji linanywea.
Hiyo atajua yeye. Anywe maji ili moyo uelee, lisije likajaa sana.
Ila sio vizuri hivyo, we binadamu.
So vizuri vipi? Mimi binadamu ndio. Kwani mambo mimi mnyama?
Mbona siku hiyo unaomba msaada pale?
Nilikuwa nakuomba msaada kwa sababu ulikuja na ukanizodoa sana, ingawa msaada ulinipa lakini ulinisimanga sana.
Kukusimanga kwa sababu unatembea na watoto wadogo. Kwani nafikiri mimi kukusimanga na kusimangia nini?
Niseme mtoto mdogo na kadira kila kliniki. Mbona pale kuingilia dada mapenzi ya watu dada, naomba uniache.
Huna kadi lake. Sasa ndo haya, yule mpenzi wako basi muopoe.
Sikumopoa, simopoe mimi shingo yangu ilivyokuwa imepinda.
Yaani yule ukishamuopoa usichokijua, mimi nimeongea naye, ukimuopoa yule mtoto anarudi kwako, mapenzi moto moto.
Mbona hakunijali hata huduma hakunipa. Simopoi. Yaani sina shida naye. Yaani mapenzi yashaisha. Aendelee na ustaarabu kwa sababu hivi, yaani hivi tunakomeshana.
Usimfanyie hivyo mtoto wa watu.
Yeye amenikomesha na mimi nimemkomesha. Yaani ile nataka lifikie hapa.
Kwa nini umfanyie hivyo?
Amna mistaki, yani simuelewi yule mimi.
Au binadamu kazi bwana, undugu lawama na wewe.
Na yani iwe kazi, iwe mshahara, iwe nini. Mimi yani yule sitaki, yani mahusiano naye sitaki, na ile mwanzo ataipata na mwisho wake.
Sasa sikiza nikwambie kitu cha msingi na cha maana.
Nakusikiliza, na ndio maana nimesimama nakusikiliza.
Mpaka nimeamua kuwapigia simu wa watu ili kwa sababu
Yaani wewe tatu umefanya, yaani mimi mwenyewe nilikuwa nataka niwapigie pia waje kuona ili tukio. Kwa sababu mimi shingo yangu ilivyokuwa huku, eka mtaa mmemuona. Shingo nakwambia hivi hata kugeuka geuke, na yeye amemkuta. Tumbo lile bado.
mstiri kijana wa watu.
Yaani lile trailer picha lenyewe lile, yaani ile sikanyoka atakuwa kama mstimu.
Wewe umemwona anavyotembea na maumivu anayoyapata wewe? Usimfanyie hivyo. Wewe mkuu na astaghfirullah.
Yaani yule mimi namkomesha kama yeye alivyonikomesha.
Angalia mwezi wa haki unasogea da pili.
Yaani unajua mimi mwenyewe pia nataka ndio na mimi pia nataka nifunge.
Kuna pepo.
Kama yeye akae na mzigo wake hivyo, kila mtu aendelee na maisha yake.
Sikiliza wewe da pili. Hivi ni vitu vidogo, vitu vya maisha.
Vya kupita.
Na yale ni mahusiano.
Mimi shingo yangu ilivyokuwa iko huku.
Na siku zote mahusiano yanaekaeka ndani yake.
Basi mimi kama yeye alivyokuwa amenikomesha na mimi nimemkomesha.
Basi msaidie yule kijana wa watu. Wewe kukomesha kitu gani wewe?
Aendelee. Yeye shingo wewe ulivyokuwa unanitegua siku ile shingo liko huku.
Wewe ile shingo ukuta hata ulilalia vibaya. Ulilalia vibaya.
Nimeilalia vibaya.
Ulilalia vibaya.
Wiki mbili mimi nahangaika na shingo langu liko pembeni. Aka sitaki, kamwambia hataki hangaike.
Ulilalia vibaya kwa sababu gani?
Yaani hangaike na tumbo lake.
Usimfanyie hivyo. Au nimlete mpaka hapa aje kuombe msamaha mwenyewe.
Yaani mimi alinitenda na mimi nimemtenda. Da moto moto, da moto sio maji, da moto moto. Yaani ndo ile ndo hali.
Usimfanyie hivyo.
Mwache ubinadamu upo, mbona mimi ubinadamu?
Ubinadamu da pili mambo anaenda kibidubidu.
Mimi mbona hali ile alivyonitia shingo pembeni aliondoka akaenda kwao. Na mimi nimeondoka nimeenda kwetu. Tumbo ndwi kana mimba naona miezi inakaribia ile kujifungua.
Usifanye hivyo da pili bwana, unakosea.
Miezi ile inakaribia kujifungua. Wewe mwacha ajifungue yule.
Unakosea bwana. Ajifungue kwa sababu gani?
Wale naona watoto sita. Wale sio wawili wala ya, mdogo kadi lake la kliniki unalo.
Yule mtoto mdogo wewe, kumbuka, unamhukumu hapa da, hana wazazi yule, hana ndugu wewe.
Atakuwa na mzazi wake si wewe. Mzazi wake si alokufuata.
Mimi mama huruma.
Wewe asema we msaada, endelea kumpa msaada.
Alafu mimi hajanifuata, mimi si tupo jirani.
Wewe endelea kumpa msaada, mimi kwangu mimi sitaki.
Nimemwona vile anavyo, umemsikia yule mtoto anavogumia, hata kama ni uchungu ugumiwi vile.
Nakwambia aendelee kuugumia, aendelee kuumia.
Msaidie bwana, mstiri.
Lile tumbo bado. Mimi nakwambia, natafuta mkokoteni itie kwenye mkokoteni aliburuze.
Usimfanyie hivyo. Huo sio binadamu bwana.
Yani lile mkokoteni.
Mimi mpaka nimekuja kukufuata mtu mzima mwenzangu, msaidie ule mtoto.
Hivi yani umenifuata, umekuja umefanyeje? Lile tumbo bado, mimi ninavyokuambia bado. Yule alikuwa anajiona yeye na urefu wake ule kipita kaa twiga, basi hapa kaunoa.
Wanataka liongezeke.
Yaani yule nitamnyosha kama yani yule nataka litie kwenye mkokoteni ili lingi.
Usifanye hivyo bwana.
Au guta, aburuzwe na guta.
Sio kweli.
Ndio nakwambia sasa.
Sio kweli.
Hata sio kweli unavyosema sio kweli, mimi mbona alinitenda?
Ila
Wewe ni.
yeye sasa mbona alikutenda vidogo, mwenzako ana maumivu. Tumbo ile linampa maumivu.
Mimi nilikuwa nalala upande mmoja wiki mbili.
Yule kaka halali, yule kaka ni anagumia hata kama umempa ndio hiyo mimba unasema basi mimba yake yule naona inazaa mwaka mzima.
Aha, mimi nilikuwa nafanyeje? Mimi nilikuwa nafanya ile mimba ile mwache, ni mwache angai.
Yaani ni maumivu, yeye ni wakulia, yeye ni wakelele, anatupigia kelele mtaani, yeye kaeka hatulali.
Nataka nihakikishe watu nisikilize masala. Yaani yule natakaje? Watu wachukue visoda hivi wacheze draft hapa kwenye tumbo hapa. Lijicho yaani nataka nimuonyeshe mimi.
Sio kweli bwana, usifanye hivyo. Kwa nini umeonyesha mtoto wa watu?
Mimi alivyonionyesha.
Mbona kwenye mahusiano yenu ulikuwa umuonyeshi?
Yale yalikuwa mahusiano.
Alafu mbona mbaya ni wewe ndo alikufumania dapili?
Yeye na mimi nani alionitenda vile?
Wewe si ndo alikufumania wewe.
Ilikuwa alinifumania, lakini kile kilikuwa kitendo cha maelewano. Mbona yeye maelewano alikuwa hamna, sijui nini, ukimfuata kwele akanikomesha shingo pembeni. Na mimi sasa nimemkomesha tumbo.
Kwa hiyo sasa hivi umeuzilisha uchawi wako live.
Ne, mwache nimkomeshe.
Umeamua kuonyesha uchawi wako live.
Ndio, yeye mbona mchawi pia alimpindisha mishingo na maisha yakaenda.
Yule sio mchawi.
Ila alifanyaje?
Yule mchungaji wewe.
Kwa hiyo shingo yangu mimi nililalia kama unavyosema.
Maombi, maombi, ile shingo lilala vibaya.
Basi tuendelee kuomba. Yeye na mimi wote tuendelee kuomba.
Hujafanya ubinadamu dapili bwana.
Ubinadamu upi sasa?
Hebu kuwa na ustaarabu basi.
Ustaarabu upi unaotaka wewe? Ustaarabu upi? Upi ustaarabu?
Yule ni mtoto, umeelewa vizuri?
Unakadira kila kliniki.
Wewe uliingia kwenye mahusiano na mtoto mdogo.
Ehe.
Kwa nini yule ujana alikuwa hajaumaliza?
Hajaumaliza. Basi na mimi ndo uzee wangu ndo ishaumaliza kwake sasa. Imeisha hiyo.
Tatizo lenu nyinyi mnaparamia watoto wadogo, ujana hawajamaliza, matokeo yake wanawatenda, matokeo yake matukio kibao.
Ehe. Sasa kama alijiona yeye ujana hajamaliza, kwa nini akaja kwangu? Kwa nini akaja kwangu? Kwa maana yeye naye ujana kaumaliza na uzee kaumaliza.
Wewe na wewe nyinyi si visura vyenu usiku hivyo au mchana mkiviweka hivi mnavifanya visura vinaonekana watoto wadogo, nyie tena kumbe wazee.
Vinang'aa. Basi acha viendelee kung'aa. Baby face.
Baby face gani? Kwa baby face zipi zote na dobi zikang'aa?
Basi mwache. Sasa una unateseka nini? Tumbo kalibeba yeye yote teseki nini?
Mimi siteseki, nimekuja kukwambia tu na kukucharazia.
Wehe, nashukuru basi kwa kuniambia.
Mimi nateseka na nini?
Nashukuru kwa kuniambia.
Mimi niteseka kwa ajili yako wewe au niteseke kwa ajili ya yule mtoto?
Mwache hangaike na tumbo lake. Tumbo lake tena unanichelewesha, nilikuwa naenda zangu dukani dada.
Na kuchelewesha na kuchelewesha nini babu wewe? La kukuchana lazima unavyofanya sio vizuri na huo sio binadamu.
Dada unanichelewesha. Mimi nataka nikapike chai saa hizi. Nikonge moyo wangu.
Ukapike chai gani wewe? Chai inashuka, mtoto watu analala analia.
Unanieleleza hivyo kitu gani? Mimi mbona nilikuwa nakula upande?
Chai wewe inakupita.
Mimi mbona nilikuwa nakula upande?
Ulikuwa lakini uli mwenzako ana chakula kingi yule.
Basi, afanye diet, azidi kunyoka.
Sio vizuri afanye diet hiyo kuhusiana na nini babu?
Bibi, kama unataka nisikilize, kama unataka msaidie.
Wewe mkueni na ubinadamu. Nimsaidie nimbebe mgongoni.
Sio unapompeleka tena.
Kumpeleka wewe mimi nampeleka, nitampeleka.
Ndio pa kumpeleka sasa.
Mimi niache kumpeleka mimi?
Ukalipunguze lile. Ukifika unainama tena lile mnaliburuza tena. Lile tumbo.
Mbona bado haijafikia kiasi hichi?
Litajaa lile.
Sio kwa maneno yako wewe babu.
Lile trailer.
Wewe umejaribu tu.
Picha lenyewe sasa kama nimejaribu na wewe nenda kamjaribie.
Haya, liendeleze.
Nitaliendeleza lile.
Wewe unayaweza?
Nayaweza.
Wewe uchawi wako wenyewe kupapasa babu huo.
Ndio, yani ile nitaliendeleza litafika hapa.
Wewe unajikuta sasa hivi unaleta ukonki.
Yaani ndio master.
Kwamba sasa hivi umekuwa master.
Ndio master.
Yaani kwamba wewe uchawi wako sasa hivi unaudhihirisha live.
Yaani yule nitamuonyesha yule bado.
Uchawi wako sasa hivi unaudhihirisha live, yani umeamua.
Ndio. Tumbo, mishingo. Aya, mimi na yeye nani aloanza? Kama mimi kwangu nililalia yeye kwake lile.
Hujafanya vizuri.
Dada, usinikaushe damu bure dada, kwa heri. Maana nakuona tu umeamka na povu langu. Dada tafadhali naomba uniache.
Na kuelekeza utu uzima dawa.
Yaani nakwambia niache. Ndio.
Unavyofanya sio vizuri hivyo.
Niache. Basi pana aspirini.
Mnapoparamia watoto wadogo mnakuwa mjielewi.
Ni kanifuata mwenyewe dada.
Wenzenu hawajamaliza ujana wale.
Usinipe pressure, kwa heri.
Ujipaekaeka tu watu wazima ovyo.